Yes, bwana, mwaka 2023 umekuwa mwaka ambao hauboi wala haupoi, na hii ni kuhusiana na maneno yanayorushwa na miamba wawili wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Je, kuna nini kipi ambacho kimetokea kuhusu watu wawili hawa? So niko hapa kujuza hayo, na kabla ya kuanza nikukaribishe wewe ambaye bado haujagusa alama subscribe hapo chini, kwa maana kwamba haujasubscribe, tafadhali fanya jambo la kiungwana na rahisi kabisa, gusa maneno mekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo tu utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa, na kamwe hautapitwa na mastori mazuri kama haya kupitia hapa hapa The East African Buzz, ukiwa nami Doc Times, nikihakikisha wewe haukosi na haupitwi na chochote. So kama ambavyo tunajua vita ya trending imekuwa kubwa, na hii ni baada ya Alikiba kufanikiwa kumtoa Diamond Platnumz pale katika trending namba 1 na ngoma yake ya Huku aliyomshirikisha msanii wake kutoka Kings Music Records Tommy Flavour, na walisherehekea sana kumtoa pale namba 1, lakini siku chache tu baadaye, kwa maana ya kwamba jana Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo kwa nyimbo yao ya Amen wamefanikiwa kumtoa bwana Alikiba pale juu katika trending namba 1, na haya ndio yalikuwa maneno ya Diamond Platnumz baada ya hicho kutokea. Naam, Diamond Platnumz amesema hivi kupitia Insta story yake, ameandika kama ifuatavyo. Ameandika vita zingine ni ndogo sana, kana kwamba ukipeleka hata visu inakuwa kama unaonea, unapeleka tu viwembe inatosha. So hii ni kama ni kauli ya kejeli kwa Alikiba kutokana na kwamba Diamond Platnumz bwana anataka kuendelea kuprove kwamba yani kumtoa pale Alikiba imekuwa ni kitu kidogo sana wala haijawa issue kubwa, lakini ukizingatia kwamba yeye pia alitolewa katika trending namba 1 akiwa na ngoma zake mbili pale juu. Hiyo imeendelea kuwa kama vita ya maneno ama vita ambayo imekuwa inaendelea kuescalate ama inaendelea kuendelea kila siku kutokana na jambo moja ambalo Diamond Platnumz yeye aliahidi kwa mdomo wake na kusema ya kwamba kuanzia mwezi Julai mwaka huu mpaka mwezi Januari mwakani mwaka 2024, huo ndo mwezi ambao Diamond Platnumz atakuwa ameachia sasa ile trending namba 1 ya wasanii wengine waendelee kutrend, lakini imekuwa tofauti. Na hiyo imekuwa tofauti baada ya nini? Hiyo imekuwa tofauti baada ya hapa juzi tu Alikiba pamoja na Tommy Flavour kwa kupitia ngoma yao ya Huku waliingia trending namba 1, au sio? Walifanikiwa kuingia trending namba 1, na hiyo ikawa imevunja ile ahadi ama ile kujimwambafai kwa Diamond Platnumz kusema ya kwamba atadumu pale katika trending namba 1 kwa mwaka huu wote mpaka uishe, mpaka Januari mwaka 2024 mwakani. So hiyo pia ilileta maneno kwa sababu kama ambavyo unajua maneno ya Diamond Platnumz yote alikuwa ameyasikia, na of course watu wakawa wanasubiri nini ambacho kitatokea. Je, Alikiba au Harmonize ama mtu mwingine yoyote anaweza akaingia pale trending namba 1 na kumtoa Diamond Platnumz? Na kama unavyojua Diamond Platnumz bwana amekuwa akiachia ngoma back to back, lakini baada ya kusizi kidogo ngoma ya Alikiba ilipoachiwa imetrend namba 1. So hii ni kama kuvunja ile kauli ya Diamond Platnumz ya kusema kwamba yeye atatrend kwa huu mwaka wote mpaka mwaka 2024, kwa sababu Alikiba amefanikiwa kumtoa pale katika trend namba 1, lakini pia Tommy Flavour naye pia alitia neno na kusema kwamba kweli Januari imekuwa mbali sana, mwaka 2024 Januari imekuwa mbali sana kuifikia, sababu tu wameingia trending namba 1, na hii ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana. Je, kuna mtu ambaye anaweza kavunja rekodi hii? Na kama isingewezekana kumtoa Diamond Platnumz, kwa hiyo ina maana ya kwamba mpaka sasa hivi maneno ya Diamond yangekuwa yanaendelea kuishi, kwa sababu alituaminisha kwamba hataachia trending namba 1 na ngoma zake zote zitaendelea ku trend namba 1 pale juu mpaka yeye atakapoamua kuachia ngoma ama kuamua kuachia watu wengine ambao yeye alisema kwamba wanaheshimiana either ama ni wasanii wa WCB, au sio? So kauli ya Diamond Platnumz ilivunjwa na Alikiba pamoja na Tommy Flavour baada ya wao kumtoa pale trending namba 1, lakini this time around Diamond amerudi tena na kuanza kurusha vijembe baada ya wao tena na Baba Levo kurudi pale katika namba 1 on trending. So ni kama Diamond Platnumz ameshindwa kusimamia maneno yake. Why? Ni kwa sababu alituahidi ya kwamba atatrend namba 1 yeye peke yake mpaka mwaka unaisha, lakini imekuwa tofauti baada ya Alikiba kumtoa pale juu na kukaa yeye. Na tofauti ya hichi kitu ni kwamba inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo game sasa hivi imechangamka, kitu ambacho kinafurahisha sana kwa sababu issue za kutrend namba 1, issue za kumtoa huyu kumtoa yule, yani tunaona kabisa ile battle ya Diamond Platnumz na Alikiba wote tunaishuhudia, as in tunaona kwamba Diamond Platnumz ni namba 1, anatolewa anaingia namba 2, Alikiba anaingia namba 1, Alikiba anatolewa, Diamond anaingia namba 1, Alikiba anabaki namba 2. I think unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo sasa hivi tunashuhudia Tunashuhudia ni kwa jinsi gani ambavyo battle hii inakuwa inaendelea live live, na pia ukiachana na huko YouTube ambako tunaziona kazi zinapishana pale kwenye trend namba moja, pia tunaona vijembe na maneno ambayo yanarushwa huko mitandaoni. So it's like kama game ya Bongo Flava kwa mwaka 2023 imekuwa tofauti na miaka mingine ya nyuma, sababu hii ni the most active year kwenye Bongo Flava, kwa sababu tuna experience kila kitu, tuna experience shows, watu wanashindana kwenye shows, tuna experience watu wakipigana kwa maneno mitandaoni, tuna experience kazi kwenye streams ama streaming platforms, kazi zinaendelea kubishana huko. So nadhani ni kitu kizuri kuendelea kushuhudia kwenye game, ingawa tu isije ikawa personal na mambo yakaharibika, lakini so far so good, Bongo Flava imeendelea kufanya vizuri. Ila kitu kimoja ambacho tuna lack ambacho mimi nakiona, tuna lack issue ya international, au sio? Hatuendi international kwa sababu hizi zote ambazo tunazipigania hapa huko nje ya nchi zinakuwa hazitambuliki. Kwa mfano mambo ya YouTube trendings na vitu vingine kama hivyo vinakuwa vitrend, lakini ningependa hivi vita escalate tuanze kupigania kimataifa, na nadhani inge make sense sana. Au wewe mtazamaji wangu unasemaje? Drop comment yako hapo chini utuambie nini ambacho wewe unakihisi katika battle hii ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, na pia umuhimu wake kwenye swala zima la sisi kutoboa kimataifa. Endelea kusubscribe na kulike, tuendelee kwa pamoja, usiwahi kupitwa na chochote kinachoendelea kutokea hapa katika entertainment industry, ukiwa nami Dope Times kutoka hapa hapa the East African Buzz, kwa sababu mimi niko hapa kukujuza mastori yote makali. Karibu sana, endelea.